GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Naitwa Musukuma, mbunge wa Geita. Niko hapa Kamanga. Kamanga ni eneo ambalo wananchi wangu wote wa jimbo langu, unapotaka kuja Mwanza ni lazima upite kwenye hiki kivuko. Sasa wakati nikiwa kwenye mizunguko yangu nimepata taarifa kwamba kuna watu wako hapa, wako rasmi kwa ajili ya kupuliza magari na watu kwa ajili ya kujikinga na corona. Nimefika kwenye eneo hili la tukio, nimekuta vijana, mmoja wake ni huyu, wengine wameshakimbia. Wao wana muhtasari, wamesema wamekaa wasafirishaji, umesainiwa na mtu ataboa. Hawana bwana afya, hawana daktari, hawana mtu yoyote. Wewe rafiki yangu, elimu yako darasa la ngapi? Wewe unasoma mpaka la ngapi?
Nakomea la saba.
Hii ni nini? Hii ni nini? Hapo hapo tu, hebu tusaidie, hii ni nini?
Hii ni dawa tumeambiwa kumwagilizia
Umeambiwa ya kumwagilizia, ya kukuzia mahindi au ya binadamu?
ya kuzuia corona.
Ya kuzuia corona. Umeambiwa unaweka kiasi gani?
Agizo ya mdumu maelekezo ni vijiko viwili kwenye lita 20.
Viwili kwa lita 20.
Kwenye lita 20. Yeah.
Na ukipuliza watu na gari inachukua muda gani?
Baada ya kupuliza inachukua dakika 15 ndo napakia.
Ndio unapakia. Sasa unaweza ukaona mtazamaji, hii ni dawa ya kukuzia mahindi, sijui vitu gani imeletwa hapa. Haya ndo madumu anayotumia kwa ajili ya kupulizia magari na binadamu. Haya madumu haya, lakini wanachota maji machafu pale ziwani, wanakuja wanaweka kwenye hili dumu hapa, halafu wanachukua vijiko viwili linawekwa humu ndani na watu wanapuliza. Sasa kiufupi, hivi ni vyombo vya kubeba abiria na wanawachaji kila gari shilingi 8,000 kila siku. Maana yake ni zoezi endelevu mpaka korona itakapoisha. Sasa hizi gari zinabeba binadamu. Je, ikitokea wamepuliza alafu ikafika ng'ambo ya feri watu wote wakafa mle ndani, tutamuuliza nani? Wamiliki watamuuliza nani? Hakuna kibali cha mkuu wa mkoa, hakuna mtaalamu kwenye kuchanganya mkemia, wala hakuna mtaalamu bwana afya anayesimamia hili zoezi. Ni watu wameokotana okotana. Unalipwa shilingi ngapi kwa siku?
Kipindi natoka nyumbani hatukuambiwa bei ya kulipa, maana tulipigiwa simu kwamba njooni mfanye kazi ya sisi ni uje kufanya kazi ya.
Kabla ya hii kazi ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nanyunyizia makunguni kwenye majumba ya watu.
Unaona, huyu ni anapuliza kunguni kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo hata hii hatuna hakika kama ni dawa ya corona, lakini kama ni dawa ya corona, hiki kidumu kimoja hakiwezi kuzidi shilingi 20,000 30,000. Na kama hii dawa inaua, basi waelekezwe kila mwenye gari. Kama kila baada ya dakika 15 unapuliza, inakuwaje wakae feri? Kila mwenye gari haruhusiwi amiliki hiki chombo na afundishwe jinsi ya kuchanganya. Kwa hiyo tumeona hili zoezi life, lakini kibaya zaidi wana kitabu cha risiti. Nani ametozwa ana risiti hapo? Kuna watu wamekatiwa risiti imeandikwa Kajogoo, haina tini namba, haina kitu chochote, wala hakuna carbon. Kwa hiyo hata kicho kitabu hata mwenye kampuni na yeye hapati hela. Tulivyowauliza wamekosa maelezo na wamekimbia, wameacha vitu vyao hapa. Sasa ninataka kutoa wito hata mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, vitu kama hivi vinafanyika Busisi, Kamanga, zinafanyika stendi ya Nyegezi, stendi ya Buzuruga. Ni hatari sana kwa maisha ya watu. Hawa hawa wanaweza hata kumimina corona tukazidi kufa na corona. Kwa hiyo mimi nione, kwa sababu zoezi limeshaelekezwa wataalamu wa kulisimamia, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ni vizuri kama wanaamua kuunda hizi tume, waunde tume, lakini waweke na mtaalamu, sio kijana mrusha matofali anakuja anachota maji ananuka sangara, unawekewa baadaye corona inakuwa mara tatu zaidi ya hapo. Nilikuwa nashauri sana hivyo. Sisi kwenye magari yetu tumeshashauriwa tuweke ndoo za maji, lakini pia tuwe na sanitizer. Ukipanda gari kwa mfano za Musukuma, kila gari ina sanitizer kwa ajili ya abiria tunaowabeba. Sasa inawezekana hili zoezi ni zuri, lakini wataalamu ni vizuri wakaja kuzungumza kwanza na wananchi wetu. Sisi wananchi wetu wanatoka kijijini, wengi ni washamba, hawaelewi. Baada ya hili zoezi kama litakuwa horera, kuna mtu anaweza kaja kupuliza hata sioda, ni sini hela. Kama ni mavitabu haya, mimi kesho nitavaa uniform na reflector, niseme na mimi nimetumwa na mkoa nikawapulizia hapa sumu wote mkafia kwenye gari. Ni lazima tulinde watu wetu. Zoezi inawezekana ni zuri, lakini approach yake ni mbaya na ubabe unaotumika. Hakuna mtu anayetaka kufa, hakuna mtu asiyetaka kujikinga na corona. Lakini wawape nafasi, wawasikilize na watumie vitabu vya serikali. Sio mtu anaenda kuprint ni kitabu halina tini namba, halina address, anakuja kuchukua hela za watu kienyeji. Anachanganya madawa haya ya kukuzia mahindi na maji machafu.
Inakuwaje? Si ndio kama tunawekewa corona? Kwa hiyo ni vizuri hili zoezi kama ni zuri, wajipange vizuri serikali kwa ajili ya kuelimisha watu na kuweka hizi kinga. Lakini ushauri wa mwisho, haya madumu na hizi kemikali waelimishe hawa watu wenye mabasi, tuko tayari hata kuweka wataalamu au anachanganya, tunapuliza gari hata kama ni kila dakika 10 kwa ajili ya kuwalinda abiria wetu.
Mimi kwa jina naitwa Daudi Idrisa Kazungu, mwenyekiti wa mawakala wa mabasi wa Kamanga Feri. Mimi nafikiri na mimi nilikuwa kidogo mmoja wao kupinga hili swala la hawa jamaa kupiga dawa kwenye gari zetu, sababu mimi nimeingia kwenye gari, baada ya kupiga nimeingia kwenye gari mimi kama dakika 5 tu. Kuingia kwenye gari mimi nikakuta hewa iko chafu sana. Kwa abiria niwapeka mimi kwanza ikabidi niwashushe tena. Maki mwenyewe nijisikia kama vile nasikia kizunguzungu. Kwa hiyo hili swala mimi naungana kabisa na Mheshimiwa Kingi baada ya kuja mapema kusaidia hili swala. Mimi na mimi naona kabisa tushikane kwa pamoja, tukemea mambo, sababu mtu asije tu kufanya mradi, wengine wanaombea magonjwa yaje wapate miradi yao, wapate riziki zao. Kwa hiyo mimi niombe sana ndugu zangu wa Kamanga, maagenti wote na tupo hapa sisi tushirikiane kwa pamoja. Tuendelee kuhamasisha abiria wetu wanaovuka kivuko cha Kamanga, wanawe kila sehemu, waingie kwenye basi zao wakiwa wanafika wananawa, sawa. Tukemea maradhi. Ili ugonjwa bani ni shida, linatikisa duniani.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.